411 za dunia, hii itakustaajabisha.
Inabidi nikupeleke moja kwa moja mpaka kule Brazil. Sasa kuna dogo fulani kujulikana kama Claudio Vieira de Oliveira. E bana, majina fulani hivi ya Kibrazil zaidi. Sasa ni jamaa ambaye ukimtazama kwa haraka haraka, jamaa ana ulemavu ambapo jamaa alizaliwa shingo lake limepinda kwa kuangalia juu. Alafu pia ana ulemavu wa miguu pia at the same time. Yaani jamaa ana ulemavu kiasi kwamba alizaliwa shingo lake limepinda limeangalia juu kabisa. Na sasa unaambia kwamba wakati anazaliwa madaktari walimshauri mama yake asimnyonyeshe wala kumlisha chakula chochote, wamwache afe na njaa. Lakini mamake kutokana na huruma ya kwamba yeye ni mzazi alafu mtoto ni wake, hakufanya kama hivyo. Sasa kutokana na hilo, kwa sasa unaambia kwamba huyo Claudio Vieira ni mtu mzima right now na ni mhasibu, yani accountant, na ni mzungumzaji wa umma. Wenyewe wanasema kwamba public speaker ama motivational speaker pia. Yaani kama ingetokea huyu mzazi akachukua ushauri wa madaktari, huyu jamaa right now tusingelikuwepo na yeye hapa duniani. Lakini kutokana kwamba mzazi wake aliamua kumlea pamoja na ulemavu aliokuwa nao, right now ni jamaa ambaye anasaidia umma kwa njia moja ama nyingine. Amini kwamba inabidi kwanza uhold on kidogo, uchukue hiyo kwenye 411 za dunia.
411 za dunia, hii itakustaajabisha.